Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka nimeweza kuingia mitaani na kuweza kumtafuta kiungo huyu fullback 3 ambaye amechezea timu mbalimbali humu nchini kabla ya kusafiri. Sasa yako Ubelgiji. Abud Omar anachezea timu ya taifa Harambee Stars na alikuwa katika kikosi cha Sebastian Migne, kikosi ambacho kiliweza kuwachabanga vibaya sana kwa garagaza na kuweza kuaibisha vijana wa Habeshi, yani Ethiopia, magoli 3 bila jibu. Abud, assalamu alaikum.
Naam. Alaikum salam. Vipi?
Safi, nafurahi kuona bana.
Alhamdulillah, tena tuko poa kabisa.
Ball, soka, ulianza wapi safari yako ya mpira?
Nilianza nikiwa mtoto sana, alafu ni kitu ambayo iko kwenye familia. Wazazi wangu, azim babangu, mandugu zangu, familia nzima. So wote walikuwa wanacheza mpira, lakini alhamdulillah katika wote mi ndo ambaye kidogo ndo nimefika mbali. So ni kitu kutoka kwa familia and nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji hichi. So alhamdulillah.
Experience yako imekuwaje? Maana najua kwamba soka kuanza kule Mombasa.
Yeah, challenges zilikuwa nyingi kama unavyojua Mombasa kwanza na kusifika kwa mabaya sana sana kwa uraibu. Na mimi alhamdulillah sijawahi tumia uraibu wowote. Watu wananiona naweka hizi ma style za hairstyle na nini, lakini ni kwa sababu ya mpira tu. So lakini alhamdulillah nimetoka kwenye environment mbaya, but mimi sasa kama mmoja wapo ambao nawapatia motivation na kuonekana kwamba mpira inaweza kufanya uwe mtu mwingine, mtu wa heshima. Unajua watu wa Mombasa wengi vijana wanaonekana tu watu wa drugs, wana watu waizi ama kitu vibaya vibaya, watu ambao wamelegea.
Mateja kibao.
So ni example nzuri, na kuna pia kijana mwingine anaitwa Abdallah pia wa Bandari, pia naye ana mtindo kama huo, nilikuwa naye national team, kijana mdogo, yeah.
Bila shaka aliitwa pamoja na Faruk Shikalo.
Na Faruk Shikalo. So watu wa Mombasa basi wameanza kuamka na tuko na talent nyingi sana Mombasa, isipokuwa tu hizo mihadarati wanatumia wakiwa wadogo sana na wanawacha. But alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka environment kama hiyo, nimefanya bidii, nimekuja, nimecheza Bandari, nilikuwa kwanza Kiziwi pale ambapo nimezaliwa, kutoka Kiziwi nikaenda Mombasa Charity, kutoka Mombasa Charity nikaenda Admiral, kutoka Admiral Bandari, baada ya Bandari Tusker, Tusker ndo nikapata kucheza national team, ndio hiyo national team nikapata exposure, ndo nikaonekana kana, ndo nikapata kwenda huko Ulaya. So ni hard work, lazima utie hard work na swala ni muhimu sana. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila saa kwa sababu bila yeye singekuwa hapa.
Na bila shaka utaka kufanikiwa katika kila jambo ambalo unatenda, basi mwaminie Mwenyezi Mungu, swali na utie bidii. Abud, mara ya kwanza kuweza kuja katika kikosi cha Harambee Stars ilikuwaje?
Nilishtuka.
Unavaa jazi ya Harambee for the first time.
Nilishtuka nikikumbuka bado nikiwa Bandari, niliitwa na coach Adel Amrouche tukienda kukumbana na dhidi ya Nigeria kule kwao. So nikachukuliwa na tulikuwa maplayer wawili kutoka Mombasa, mimi na Crispin Odula. So hapo ndo for the first time namuona Mariga live, Wanyama, Jamal Mohamed, Dennis Oliech, nilikuwa nikiwasikia tu kwa TV. Alafu saa wao vile walikuwa ma professional, so sisi ma local tulitrain hapo 2 weeks before, wao wakaja siku ya mwisho kama 2 days before tusafiri. So kawaona, ikanipatia motivation, wameingia environment kwenye camping change, wasikia tu harufu nzuri nzuri, unaona magari makubwa makubwa, so ikafanya pia mimi nikatamani kuwa kama wao, so ikafanya nifanye bidii na nikajua tu wao walipitia kama mimi na kupitia national team, na hiyo ndio ilinifanya nikawa motivated sana na kitu kama hiyo. So mi na believe sana pia katika career yangu national team ni kitu sana important sana ambayo inaweza kufanikisha uende mbele zaidi.
Na bila shaka unaweza kupata exposure na kwenda Ulaya kule, umeweza kucheza kwa miaka kadhaa, na kuna madai ambayo yalitokea kwamba kuna utovu wa nidhamu ambao uliweza, ni kashfa ambayo labda ipo, wanasema kwamba ulikuwa na utovu wa nidhamu kwa timu ambayo ulikuwa unachezea kabla ya kugura hiyo timu na kwenda Ubelgiji. Ilikuwaje? Labda kuweka haya madai wazi, nini kilifanyika? Shida ilikuwa wapi?
Kweli nilikaa Bulgaria for 2 years and a half, so nilipata pia kujua language yao kidogo. Kusema la ukweli, hao jamaa kuishi na wao ilikuwa ngumu sana, ni wa racist. Kuna siku sasa hiyo wakati kama 6 months before contract yangu imalizike, president wa timu alikuja kwa ofisi akaniambia nataka ni renew contract.
Wanataka kwenda kuniuza country nyingine Croatia, bado pia wa racist hao, unaona. Na nilikuwa na opportunity ya kwenda ligi ya juu, so mimi nikakataa. Hapo ndo sasa shida ilianza, wakawa wanaanza kuniweka nje na nacheza na train na watoto wadogo ili kunionyesha tu madharau na macrew.
Ile udhaifu, ile kukandamiza.
Lakini sasa kwa ile ya subra tu kanasema mimi najua kitu nataka, unaona, sitaki kukaa hapa, sitaki kwenda huko. Sasa ikafika time bado miezi miwili, wakaanza kutumia nguvu, wakaanza kuni threaten. Kama nakimbia, nilikuwa mimi siko kabisa pale ambapo ile mtaa nilikuwa hapo Sofia. Nilihama almost two hours drive kwa rafiki yangu mwingine Mkongo, kanaishi hapo kwa uoga, kwa sababu kwa na threateniwa, wasema watafanya kitu kibaya. So nikanyamaza. So ikafika time hawakuwa na otherwise. Kuna siku hapo mazoezini nikawaambia, nikawa ni kweli nilikuwa na ukali na ile uchungu, nikawajia juu kusema kwamba sito sign na nyinyi wenyewe wa racist, kwa sababu kuna siku hata ule president alikuja akaja akaniambia mimi ni tumbiri mweusi kwenye changing room. Nakumbuka ina Cherni Maimuna, hiyo ndo language yao wanatumia kama Kirasha kwenye changing room, na wachezaji wengine wote kwa wakicheka. So mimi nilinyamaza kwa sababu namjua ni mafia, so nikanyamaza. Niliojiwa na watu wengi sana, but sikutaka kusema because maisha yangu haikuwa in a stable way, yeah, niko hatarini.
Hatarini.
Na wakati niko katika nchi kama ile, yeye ndo anaion, anaweza fanya kitu chochote. So mimi nikanyamaza, nikaamua kuwa fala. So kwa wale ambao walisikia raha kwamba mimi nilipata kitu kama hiyo, hawakujua undani wake, walisikia raha, lakini Allah anajua zaidi, unaona. So nilikuwa famous by the way, nilitrend sana in a negative way, watu wakaongelea vibaya na nini, lakini Allah ndio yajua, Allah ndio mwenye kutoa riski. So nikapata hii opportunity kwenda Belgium. Sinadhani iliwachoma sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliandika ama kutrend, unajua. So mimi kusema la ukweli, sichezi mpira kufurahisha mtu, nacheza mpira kwa sababu naupenda kisha kwanza, nacheza mpira kuangalia familia yangu. So mtu akiona kama nimefanya kitu kizuri hivi hatakipendelea, hiyo ni yake. Napata message nyingi sana mtu ya kutukana nini, namnyamazia. Juzi pia tunishinda sasa hii alhamdulillah, kidogo wamechange mentality on, nipata message za pongezi. So alhamdulillah, mambo kama haya, kuna advantage na disadvantage. So
Bila shaka. Na kule Ubelgiji hali iko vipi? Najua unacheza Division 1, ligi iko vipi kule ukijaribu kucompare na Bulgaria penye ulikuwa mara ya kwanza?
ligi kule ni ligi ngumu kusema la ukweli, as in ni ligi ambayo ni competitive, ni ligi ambayo ukizubaa kidogo namba yako inachukuliwa. So hii ni top flight, so lazima ufanye bidii kwa sana na kwa sana. So kama sasa hivi tumekuja national team, watu wamekuwa wakitrain huko, naweza kwenda hivi game next kawa hauko, unaona kocha yeye hataki kujua, asema ya ulikuwa national team but mimi nina train hapa huku, mwenzako ametrain vizuri, ako tayari. So vitu kama hizo, lakini alhamdulillah so far nimeenda huko pia nimeonyesha huo kipaji changu na nimecheza game karibia zote tu. Game kama tatu nilikosa kwa sababu ya injury na vitu kadhaa, lakini alhamdulillah game zote ninacheza na hope pia nikirejea niendelee tu hivyo hivyo tu. Yeah.
Tu hapa nyumbani Harambee Stars game dhidi ya Ethiopia uliweza kufanya vizuri sana, machenga za kiudhi, wapa jamaa kanzu, sijui Idi ilikuwa inakaribia ama vipi? Ulikuwa umejitayarisha vipi kwa game dhidi ya Ethiopia?
As in, kwanza naweza kumshukuru sana coach, alitufanya tuwe karibu sana, unajua, na hiyo ndio kitu important sana, akatu motivate na kila kitu. Watu wanadhani tulicheza vizuri sababu ya ile pesa ya deputy, lakini kwa sababu hata game ya Ghana ilikuwa bado hatujaambiwa na tukawashinda Ghana. So tumeamua sisi wenyewe kwamba tumechukua almost miaka 14 bila kwenda African Cup, so sasa hii ni wakati wetu, na alhamdulillah tumepata results nzuri na game ya Ethiopia kwa tumejitayarisha. Na kwa wale mafans wale ambao waliona game ya Ethiopia away waliongea vibaya sana, lakini hawajui kitu gani kili happen. Sisi tulifika hapo, tulisafiri almost 15 hours kutoka tunapotoka tukaenda mpaka Ethiopia direct, wakatuongojea, tukajua game ni Addis Ababa, wakachange wakaniambia game ni Bahir Dar. Tukakaa tena kwa airport almost like 4-6 hours. Alafu tukaenda tena, so ile fatigue ile makuru kutuonesha kwenye mpira pia kuna mambo kama haya, ile ku lose focus. Tukaenda tumechoka almost 15 hours flight, unaona. So katika hiyo ku travel, tuli travel almost 15 hours, so tulichoka. Walituambia game kwanza iko Addis Ababa, tukifika wakatuambia iko Bahir Dar, city nyingine.
Karibu Moyale kwenda Kenya.
Ikabidi tukae tena tuongojee kama masaa kama 4 mengine, tuongoje ndege nyingine, tukaenda. So na tukifika hapo tulikuwa na only 2 days, ha? Tulifika tukatrain leo, kesho game. So ikawa bado tuko na fatigue, tuko na uchovu uchovu, ndo ukaona ile game vile walivyotuchezea kama watoto, unaona? Lakini sasa sisi kwa akili yetu tulisema tu first half ikiisha hivi hivi, second half tutakuwa tushafunguka mwili. Lakini kwa bahati mbaya mimi nilipata jeraha, alafu ni sikuendelea, lakini alhamdulillah wenzangu walifanya bidii na tukapata nini sare. So tukarejea the same day huku ndio tupate kurelax ile tutoe fatigue na tukajitayarisha vizuri sana, na kama unavyoona haikuwa ile game walitufanyia sisi ndio tuliwalipizia.
Na mkaweza kuhakikisha kwamba mna pointi tatu muhimu na bila shaka ni hatua nzuri. Unaona kwamba this is the only chance ya Kenya qualify for African Cup of Nations after 14 years of drought.
Nadhani sahihi kwa sababu pia ukiangalia jedwali sasa sisi ndo number one, so kuna ikhtilaf kidogo ya hiyo timu nyingine Sierra Leone ndo tuiongojea, but at the end of the day kama before tumalize camp coach alisema kwamba tuweke kwa akili yetu kwamba tutacheza na Sierra Leone, tusiseme kwamba hawako. So sisi focus yetu ni kwamba Sierra Leone wako na tuko prepared na wao na tumejitayarisha na tuwaongojea kucheza na wao.
Na labda udhani nini inafaa kufanywa katika taifa letu la Kenya ili kuhakikisha kwamba tunakuza mchezo huu wa soka, timu yetu ya taifa Harambee Stars inakuwa na wachezaji bora?
Haswa haswa kwanza ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya wajua mchezo kwao hutuzwa. Ligi ya Kenya kusema la kweli kwa sasa kidogo imeshuka, si kama vile wakati mimi nikicheza. So unapata ukiangalia timu kubwa kubwa, let's say kama Spain, unaona unapata wachezaji wengi sana wametoka kwao before watoke waende kwengine.
Home ground.
Hata England wametoka kwao. So, lakini ukipata Kenya ni ngumu sana kwa sababu ligi yetu si competitive. Unajua maforena wakija katika nchi, jua hiyo ligi ni ya nguvu, kwa sababu maforena wakija ni maforena lazima wawe wakali sana, na kila mkicheza competition yawa juu, ndio unapata kama England maforena ni wengi sana, ligi yao ndio iko ndio ina ambayo ina compete sana.
Na kwa juu kibao sana.
So Kenya hapa hivi ukiangalia maforena ni kidogo. Kwa sababu gani? Hakuna pesa, ligi pia ya udhaifu. So unapata pia wale ambao wanaocheza mpira wale wa Kenya wana wacha mimi niache mpira niende nikafanya shughuli zangu. Lakini wakiangalia wakizingatia mambo kama haya, waregeshe kama SuperSport ile, sababu kama SuperSport ilinisaidia mimi wakati nitaka kutoka baada ya agent kwenda game yangu national team moja, hakuweza kunijudge na hiyo peke yake, akaniambia nipatie CD zako. So kwa sababu kulikuwa na SuperSport, nikatuma CD zangu mpaka Spain hapa kwa posta, akaona akanikubali, tukaanza kufanya kazi pamoja. So sasa hii mchezaji wa Kenya kumwambia okay, sawa, wewe ni mchezaji, nipatie CD zako, ana unaona. So vitu kama hizo ndo exposure ni muhimu sana.
Exposure pia ni muhimu sana kwa timu.
So vitu kama hizo ndio unapata inakuwaga ngumu sana kwa mchezaji sasa haswa kutoka.
Umekulia maeneo ya Mombasa, na kule maeneo ya Mombasa, jinsi ambavyo umesema, vijana wanaathirika sana na madawa ya kulevya na kuna talanta kibao sana kule. Kwa vijana wa Likoni, vijana wa Mishomoroni, vijana wa Kisauni, maanake unasema kule ni kwa wahuni. Uweze kuambia nini, uweze kufanya nini ili uweze kutumia talanta yao kuweza kujinufaisha, jinsi ambavyo umefanya talanta yako imekutoa.
Unajua, kusema la kweli ni mtu mwenyewe kuamua, unajua, kwa sababu sidhani kama kuna mtu alimwambia aweza kuvuta sigara ama chochote anachokitumia, hakulazimishwa. Ni yeye mwenyewe. Kama yeye mwenyewe alienda hivyo na aweza kuacha, because mpira unaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini kama unatumia madawa kama haya, unajua sisi tunapimwa professional, Kenya bado, lakini professional tunapimwa. So after every 6 months tukienda kule unachekiwa. So kama una uraibu wowote ambapo unakaa kwenye mwili wako kama bangi, unaona hizo masigara manini zinakuathiri, zinaonekana. Lakini kutumia kama wanaotumia hizo mapombe zao, sababu wao wazungu, unajua inaonekana, lakini wanakwambia it's okay, mambo yao.
Maana mambo yao.
Lakini kusema la ukweli, nadhani ukiwa mtu wa mazoezi vizuri, vitu venyewe utaviacha, sababu uko na mazoezi, yani hauna time ya kukaa maskani kuongea na watu na nini. Alafu pia nadhani mimi kitu ambacho ilinisaidia, mimi nililelewa na mzazi mmoja, babangu, so sikuwahi kutendekezwa. Unaona, so nadhani kitu kama hiyo, na pia kuja kuishi Nairobi peke yangu toka Mombasa ilikuwa ni changamoto sana kubwa sana. So mimi kusema ni we mwenyewe tu, we mwenyewe na vijana wako na talent kubwa sana, hasa kusema Kenya nzima, ukiangalia watu ambao wako na talent ni Mombasa. So mimi sasa nasikia raha at least kuna wachezaji watatu Plus mimi watatu kutoka Mombasa. Nahisi raha kwa sababu before mimi nimekaa hapo for the last 6 years. Ilikuwa mimi peke yangu ama atakuja mmoja lakini hatomea kitu kwenye hata kwenye 18. Kisa tuko karibia watatu, nafurahi, unaona. Naongea na wao, tupatane mawaidha na nini. So najua pia tunaweza kuwa na wengi zaidi. So ni hivyo, tutuombee pia Mungu inshallah.
Inshallah, inshallah. Na ushafika ama bado?
Bado. Bado. Hata hiyo Belgium pia walinipatia contract ya miaka mingi nikakataa. Kwa sababu Belgium mimi kwangu bado ni stepping stone. Mimi pale ambapo nataka kufika ni kwamba ni either niende nikacheze Italy, Spain ama England ama France inshallah.
Inshallah.
Na hata nikifika bado France, of course maybe utaenda timu kama ndogo ya France ya ligi ya juu, but itabidi sasa ufanye tena bidii zaidi uende ligi. So unajua binadamu hatosheki.
Kweli bila shaka.
Na kama ni kitu cha maana, kitu jema, then lazima ufanye bidii. So ni vile unataka, kuna wengine akifika hapo ametosheka, mimi sijatosheka. So hapo Belgium pale nimefika ni stepping stone. Nafanya bidii sana kwa sababu niko almost there. Sijafika but niko almost there. Na nadhani niko kama like 3 to 4 steps nifike top flight. Na nafanya bidii sana inshallah pate kufika huko.
Inshallah. Sasa baada ya miaka miwili nikimtafuta Abuda, tutakuwa labda nakutafuta kule Italy, Hispania, Ufaransa, Uingereza.
Inshallah. Kabisa.
Na Mabu, shukran sana kwa muda wako na shukran sana kwa kutenga muda wako ili kuweza kuja kuzungumza nasi katika kipindi kikubwa Sanchari ya Michezo. Bila shaka natumai kwamba mashabiki kule nyumbani wameweza kufurahia mahojiano ya moja kwa moja na Kenya International anajulikana kama Abud Hamis Omar, fullback 3, jamaa maudhi.
Kabisa.
Yaani unaudhi jamaa ukiwa uwanjani sana.
Nawapatia nini burudani kwa mafanzi wetu.
Yaani ukiwa pale unakuwa kama threat. Jamaa nakuona na kule siendi.
Kabisa. Mpira bana, mpira kwa kitu kingine pia ni kitu ya entertainment. So lazima u-entertain mafans, unajua.
Hebu tume tukimaliza basi, hebu fanya maudhi yako basi tuyaone basi.
Usitanie kijana. Waona vile ninavaa, siko tayari, sija stretch na nini.
Tuone. Maudhi kidogo tu. Abudi. Yajiweza bila shaka. Unajua pia mimi nilicheza kidogo nilikuwa kule West Ham.
Afuna agent wangu amuone huyu bana.
Bwana waambie baadaye. Alafu unajua lefti kawe basi. Na bila shaka ni mahojiano ya moja kwa moja na Abud Omar, mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars. Na kama unataka tuweze kuangazia mchezaji yote, basi tumia ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497, na tutakuwa tunafika katika mtaa wako na kuweza kuangazia mchezaji ambaye anajaribu kuinua hadhi ya taifa jinsi ambavyo Abud Omar anafanya. Na hadi kufika hapa nitakuwa natamatisha kitengo hichi cha mahojiano ya moja kwa moja na mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, Abud Omar.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.